Na mpaka. Amen.
Amen.
Kwa mfano, rais akiwa madarakani anakuwa na uwezo wa kuamuru jambo. Amena.
Amen.
Lakini rais yule akitoka, uwezo ule bado upo?
Hamna.
Haupo, unaishia pale pale. Hata akipinduliwa rais huyo, nguvu zake zinaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaposema uweza, ni nguvu zisizokuwa na mpaka, na aliyekuwa na nguvu zisizokuwa na mpaka ni Mungu, ni Bwana Yesu. Amena.
Amen.
Kwa hiyo tunasema Mungu aliyemtumia punda kuongea anaweza kututumia na sisi pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro anamwambia Kornelio kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, anamwambia sasa, ninaona kumbe Mungu hana upendeleo. Now I can tell God doesn't respect anybody. Amen.
Amen.
Mungu sio Mungu wa upendeleo. Mungu is not a respect of person. Lakini kwenye kila ukoo, kila nyumba, kila familia, mtu yule anayempendeza Mungu, Mungu anapendezwa naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My friend, Mungu hataki kujua umetoka kwenye background gani. God doesn't care about your background. What impressed God ni utayari wa kufanya kazi yake. Amena. Huyu Gideoni tunayemsoma hapa walikuwa wanaabudu miungu ya Baali. Amena.
Amen.
Walikuwa wanaabudu miungu ya Ashera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanaabudu miungu ya Ashera. Mungu alimtoa Gideoni kutoka kuabudu miungu ya baba yake, ile miungu ya Baali na miungu ya Ashera, kumfanya kuwa mkombozi wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo leo tunasema Mungu aliyetumia punda kuongea anaweza akanitumia mimi, akakutumia wewe, akatumia wewe na kila mtu hapa kuongea maneno yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kinachohitajika kwa Mungu is just to believe. Amen. Biblia inatuambia nini? Without faith we cannot please God. Amen.
Amen.
Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na kila mtu anayeenda kwa Mungu ni lazima aamini Mungu yupo. Amen.
Amen.
Tunapoenda kwa Mungu ni lazima tuamini Mungu yuko wapi? Yupo. Haijalishi our background. Haijalishi our past history. Ukikubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu anaweza kubadilisha from zero to hero if you just believe it. Amen. Usitishwe na background. Usitishwe. Usitishwe ulimess up aje. Usitishwe ulikuwa mlevi. Usitishwe ulikuwa mzinzi. Usitishwe ulikuwa mwizi. Mungu anaweza.
Kukutumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaweza kusema wewe sio mtumishi wa Mungu, but if you just believe it, God will still use you. Amen.
Amen.
Tusitake watu wa approve utumishi wetu. Ni lazima tuachie Mungu approve utumishi wetu. Mungu aliyemtumia punda anashindwaje kukutumia wewe? If God can use a donkey, do you think it's very hard for him to use you? Amen.
Amen.
Mungu alitumia donkey, alitumia punda. What is hard for him to use you? It's nothing. Si ndio?
Ndio.
Nothing. Ndio maana Biblia inatuambia nothing is impossible to God. Amen.
Amen.
Nothing is impossible. Sikiliza. Mungu alimtumia punda. God used a donkey, and today is going to use you. Amen. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Amen.
Amen.
Mungu aliyemtumia punda atakutumia wewe leo. Kuna mambo mengi, kuna mambo mengi ambayo Mungu anapenda kuambia watu, lakini you are not ready. You always feel I'm not ready. You always feel this is not for me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Everything in this Bible is for you. Wangapi wanaamini hivyo? Amen.
Amen.
Amen. Hakuna kitu ya kusema hawa ndo watumishi wa Mungu, sisi hatuko watumishi wa Mungu. Ah. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu unapoamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu ana uwezo wa kuombea mtu na akapona if you just believe it.
Ndio.
Amen.
Amen.
Jana juzi Maji alinipigia simu. Hebu Maji simama kwanza kidogo tuhubiri pamoja na wewe. Please stand up. Tuambie ilikuwaje? Ulinipigia simu ukaniambia nini?
Kwa kichwa naumwa.
Ehe. Ukasema nini?
Kwa kichwa tu naumwa vibaya and I was thinking different things. But tumeomba kichwa akarudi.
Sema nguvu.
I pray and then everything is fine.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Amen.
Amen.
Mungu anaweza kutumia kila mtu if you just believe it. Amen. Alinipigia simu akanambia, "Pastor, nilikuwa nasikia kichwa kuuma, lakini nikaweka mkono kwa kichwa nikajiombea na hivi nasikia vizuri." Of course na utasikia vizuri. Si ni kweli?
Ndio.
Eh? Kama mtu anakuambia alijiombea akapona, si ni jambo zuri jamani?
Sana.
Eh? Kwa hiyo amepata uelewa ya kwamba for you to get healed, you can just put the hand on yourself. Si ndio? Unaweza kujiombea peke yako, akamwambia Mungu, ugonjwa huu unaukataa kwa jina la Yesu, na ukapona. We just have to believe. Imani uko nayo. Nataka tutoke kwenye level tuliyokuwa twende juu. Amena.
Kuna Muindia ni mgonjwa, anaamini ng'ombe. He believe in cow. He believe in donkey, elephants, snakes. Si ndio mambo yao hayo?
Ndiyo.
Sasa wewe unamwambia amini Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Assume hajawahi kumsikia Yesu ni nani. How will you make that guy believe? Hebu sema tu, najua amini Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Okay, so what next? Eh? Anaweza kufikiri huyo Yesu nasema is another form of Krishna. Anaweza kuja fikiri huyo Yesu nasema ni Mungu mwingine.
Ni kama Muhammad.
Yes, ni kama Muhammad. But if you believe, unamwambia Yesu Kristo ni Mungu na inaenda kukuponya leo kwa jina la Yesu. Akipona, unaona huyo mtu ataona Yesu ni namna gani? Eh?
Atabadilisha dini.
Si ndio?
Ndio.
Itabidi tu akubali huyo Yesu, maana hakuna otherwise. Hivyo ndo kanisa inatakana iende. We need to reach so many people. Ni lazima tufikie wengi. Ni lazima to reach out Indians. To reach out au ma-atheist hao. Watu wengi wanaingia kwenye Freemasonic, wanaingia Illuminati na vitu vingine na so many secret societies, sababu hatujawapelekea Yesu aliye na uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu tunayemhubiri leo ni Mungu wa matendo ya mitume. Amena.
Amen.
Nasema hivi, huyu Mungu tunayemhubiri ni Mungu wa matendo ya mitume. Mnaelewa maana ya matendo ya mitume?
Ndio.
Wangapi wameelewa hilo jambo? Maana yake nini? Brother James.
Matendo ambacho watume walifanya.
Matendo ambayo mitume walifanya. Sio tu kitabu. Amen.
Amen.
Sio tu kitabu. Mpaka Biblia iandike matendo ya mitume ishinde kusema maneno ya mitume. Hao watu walikuwa wanaenda na matendo. Walikuwa just ordinary people like us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa ni watu kawaida kama sisi. Lakini walipoanza kusikia neno la Mungu wakasimama kila mmoja. Petro aliambiwa na Andrea akakubali. Yesu alikuja kumkutakuta, Andrea ameshamwambia habari za Yesu. Maana mtume wa kwanza wa Yesu ni Andrea. Na alijipeleka yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nathanieli aliambiwa na Filipo. Nathanieli akamwambia Filipo, je, linaweza kuja jambo njema kutoka Nazareti? Can anything good come from Nazareth? Filipo akamwambia, we kuja, you just come and see. Amen. Alipoona uwezo wa Mungu akasema, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni nabii, wewe ni hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Punda halifanya kazi. Mungu alitumia punda kufikisha ujumbe. Na sisi Mungu anaweza kututumia kufikisha ujumbe. Amen.
Amen.
Hebu fikiria kitu ambacho Balaamu alifikiria pale. You always have this donkey. I never speak back to you. Lakini leo unashangaa the donkey Is talking to you. Of course utashangaa. What is this? Balaamu, Biblia inatuambia Balaamu alimpiga mara tatu. Malaika wa Bwana akafungua macho ya Balaamu mwana wa Beori. Alipofungua macho yake, when he opened his eyes, Balaamu akaona angels, aliona malaika. Akajua kumbe punda sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika wa Bwana akamwambia Balaamu, kwa nini unampiga punda wako? Why you are just beating your donkey? Balaamu akamwambia, Bwana, nilikuwa sijui kama ni wewe. Nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui. Amen.
Amen.
My friends, if you can just believe today, Mungu anaweza kututumia sote. Amen. Yule mtu aliyekuwa wanadharau leo, wanaweza kwa kuheshimu leo, kesho. Amen. Kitu Mungu anataka is to believe. Amen.
Amen.
Kitu Mungu anataka kutoka kwetu ni imani. Biblia inatuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Which means tunaweza kuja kanisa every day, as long as we don't have understanding, nothing will happen. Amen. Hakuna kitu kitatokea if we don't have the knowledge of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa sio swala tu la kusema, well, I believe Jesus is God. I believe Jesus is the Son of God. I believe Jesus is the Lord. Uh-uh. Hapa ni swala la kusema chochote kilichoandikwa kwenye Biblia, I believe it. Amen. Ni kuamini everything that is written in this Bible belong to me. It's for me. Amen.
Amen.
Juzi juzi nilikuwa nauliza watumishi wa Mungu wengine, nikawauliza hivi. Hebu soma kitabu hicho ambacho niliwauliza. Soma Waebrania. Hapana Waebrania. Yeah, of course Waebrania. Waebrania 13. Waebrania 13. Hebrews chapter 13 verse 18, verse 8. Hebrews. Niliwauliza maswali haya.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Amena. Wa Kiingereza.
Inasema Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Amena. Amena. Amena.
Amen.
Jesus is the same yesterday, today, tomorrow and forever. Amena. Nini maana yake? Naomba mnisikilize. Yesu aliyeponya jana ni lazima aponye na leo. Amena. Yesu aliyefanya kazi na Petro, Yesu aliyemwonekania Kornelio ni lazima tuonekanie na sisi. Sio mimi nimeandika. So nasema is the same.
Ndiyo.
The same maana yake nini? It's not different.
Ni yule yule.
Eh? Ni yule yule. It's not different. Yesu aliyemwonekania Musa kwenye kile kijiti cha moto ni lazima atuonekanie na sisi. And na kama atuonekanie, that's where the question comes from.
If I can't see this God, which is the same today, yesterday, today, tomorrow and forevermore, what is wrong with me? Amen.
Amen.
Kama Biblia inatuambia Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Si jana Yesu aliponya?
Ndiyo.
Saliponya? Wa mitume walikuwa wanaponya watu?
Waliponya.
Mbona tujibu? Ama tusomange Biblia? Si waliponya?
Ndiyo.
Jamani, hawakuponya?
Waliponya sana.
Wakina Elia hawakuponya?
Zaidi sana waliponya.
Waliponya. Wakina Petro hawakuponya watu?
Kila siku waliponya.
Biblia inasema hivi, even the shadow of Paul ilikuwa inaponya watu.
Ndiyo.
Kivuli cha Petro, cha Paulo kilikuwa kinaponya watu. Nafikiri cha Petro ama cha Paulo kilikuwa kinaponya watu. Paulo alikuwa na handkerchief. Hii mshwari hii ya kujipanguza nayo. Akikugusa unapona. If Jesus is the same yesterday, today and tomorrow, what is wrong with me? Amen.
Amen.
Ama tukubaliane sisi tunaabudu Mungu mwingine tofauti na ule ambaye wa Paulo aliabudu. Are we worshiping another God? Ama ni yule yule?
Tunaabudu yule yule.
Ama sisi tuko na our own Jesus different from Jesus ambaye Paulo alimwabudu. We just have to believe. Amen.
Amen.
Tutoe ile mindset ya kusema, well, I can't do this. Well, this is not for me. This is not for you, okay. But your children are sick. This is not for me, but your mom is sick. This is not for me. Your marriage is in trouble. Amen.
Amen.
Hii si ya kwangu, lakini watoto wako ni wagonjwa. Hii si ya kwangu, ndugu yako ni mgonjwa. Hii si ya kwangu, your sister is so sick. And every day watu wanatuona we are coming to church. My friends, the moment unasema naenda church, people believe you go to worship God. Si ndio? Eh? Ukisema mimi namwamini Yesu, people believe in you there is a power of God. Hezo may agree or disagree. As the moment umesema. Ndio maana ukishindwa kufanya kazi ya Mungu is your own failure. Amen.
Amen.
Labda utangazie watu mimi siendangi kanisa na sijui Yesu. Then people will stop believing in you. Amen.
Amen.
Lakini ukisema jamani, msinisumbue, mimi ni Mkristo nimeokoka, wanajua jamaa ni moto. Amen. Na hiyo moto ndio tunataka kuwa naiona hapa. Amen. Tunataka kuona moto. Moto itakuja if we believe we can do it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hebu soma maneno haya, lakini pia mniangalizie na muda. Hebu tusome tu Luka. Luka 10 mstari wa 9. Mwingine atasoma kitabu cha Marko 16, 16 mpaka 17 na 8.
Luka 10 mstari wa 6. Na akiwamo mwana wa amani Wa 9.
Luka sura ya 10 mstari wa 9.
Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia.
Amen.
Amen.
Jamani, hii ndo message Yesu alituma watu. Kuna mtumishi mmoja rafiki yangu aliniambia hivi, sikiliza mtumishi, healing ama uponyaji ni package ya wokovu. Mnaamini hivyo ama mjanielewa?
Tunaamini.
Tukienda kununua kitu kwa shop, amen, let's say umeenda kununua apple, umeenda kununua banana, chochote ambacho kiko mule si ni cha kwako?
Ndio.
Si umekinunua wewe na pesa zako. Kwa hiyo uponyaji ni sehemu ya wokovu. Ndio maana hawa watu hawa walioambiwa haya maneno walipokuja kumwambia Yesu, tunashangaa watu wanapona, mapepo yanatoka. Akamwambia msishangae na hiyo. Amen.
Amen.
Sababu healing supposed to be your package as a born again. Amen.
Amen.
Kuombea watu wakapona supposed to be your package as a born again Christian. But why we don't see it? We have let God down. Tumemlet Mungu down. Mungu anakaa juu anasema, what's wrong with these people? Mpaka unaona kabisa tunaenda kwa waganga wa kienyeji, tunaenda kwa ma witch doctors. Kipindi tumeambiwa sisi ni nuru, lakini nuru inakubali bei ya giza. What's a shame. That's a big shame. Kisha si ajabu na vile tunakuanga hatuna aibu. Utakuja kanisani unasema namshukuru Mungu nimepona. Brethren, it's not supposed to be like this. Amen.
Amen.
It's not supposed to be like this. Ni lazima tusimame. Tuseme no more shame. We need power of God. Amen.
Amen.
We need the fire of God. We need fire. Hata nikwambie, revival inaanza na mtu mmoja. Amen.
Amen.
Revival ni nini Kiswahili?
Uamsho.
Uamsho unaanza na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisimama, kuna watu pia watasimama pamoja na wewe. Kila mara waga nakumbuka story ya Nehemia. Kama wewe unapenda revival, enda usome kitabu cha Nehemia. Kama kweli unapenda kuona Mungu akikutumia, soma kitabu cha Nehemia. Wangapi wamesoma kitabu cha Nehemia? Woo.
Tunaisoma kila siku.
Ah, wewe hauna shida. Kuna wengine hata hawajui kama Nehemia kweli ni kitabu. Kujua tu kwa kama kuna there is a book of Nehemiah in the Bible, they don't know. Nawaambia kidogo. Nehemia alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa utumwani. Naomba mpunguze Movement too much. Punguzeni movement. Nehemia alikuwa kazi yake ni kupea mfalme kinywaji, kama ni maji, kama ni just a cup of tea and so on. Amena.
Amen.
Nehemia akasikia taarifa, akauliza ndugu yake kutoka Yerusalemu. Alimuuliza habari za Yerusalemu. Ule ndugu yake akamwambia Yerusalemu imebomoka, kuta zake zimeanguka. My friend, hakuna mahali Biblia inatuambia Nehemia was a prophet. There is no in the Bible wanasema Nehemia was a priest. Wanasema Nehemiah was a prophet or evangelist. Was just a normal man. Amen.
Amen.
Aliposikia kuta za Yeriko, kuta za Yerusalemu zimebomoka na makaburi ya baba zao za mababu zao zimeharibika, Nehemia akasema no, I must go and fix it. Amen. Hiyo ndio revival.
Amen.
I must go. I must do it. Hiyo ndio kind of revival we need. We can be singing every day. 1 hour, 2 hours, tunaimba nyimbo. But kama hakuna Mungu, what's the point? What's the point? You are singing but you sick. Unaimba, but things are not going well. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema nimetuma neno langu ili liwaponye. We need to stand up na kubadilisha situation. Amen.
Amen.
Nilifurahi sana Majo aliponiambia vile. Akasema yes, here we go. Hivyo ndio tunataka. Hivyo ndio tunataka. Watu ambao watasema nilikuwa na feel hivi nikajiombea na I'm now good. Period. Amen. Kuna mtu alikuwa mgonjwa tukamwombea, now is good. Period. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Injili ya Yesu ilikuwa inaambatana na mambo mawili. Ponyeni wagonjwa, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Amena.
Amen.
Sasa ikiwa kama Mungu alimtumia yule punda, anaweza kututumia sisi. My friends, usisubirie Mungu amtumie punda tena. And we are here. Why do we need to wait for God to use punda, a donkey, while we are here? We have to stand up. We have to stand on our feet. We have to be ready. Amen. Wangapi wako ready?
Amen.
Wangapi wako ready? Sema no more shame. No more shame. No more shame in the name of Jesus.
No more shame. No more shame. In the name of Jesus.
Hakuna aibu tena.
Hakuna aibu tena.
Hakuna aibu tena kwa jina la Yesu.
Hakuna aibu tena. Kwa jina la Yesu.
Hivyo ndio tunataka. Haya, nataka tusaidiane kidogo. Najua Wakristo wengi struggle ni kwa kuomba. Kabisa najua. Prayer has never been easy.
And it will never be easy. Ndio maana tumekuja na strategy hii. Half an hour, 1 hour pray here. Ukitoka na nguvu zile, unaweza fika nyumbani sababu ya kazi nyingi ukaomba hata 20 minutes. Lakini acha nikwambie, your 20 minute prayer will lead you to 1 hour prayer. Mnaamini hivyo? Ama mjanielewa vizuri? Nasema hivi, dakika 20 ambazo utaomba nyumbani, kesho itakupeleka kuomba saa moja. Hiyo Kiswahili inaeleweka?
Ndio.
Wangapi hawaombi kabisa? Listen, hapa kuna kitu ya shame ama embarrassment. Amen. Huh? We are just trying to help each other. Tunataka kila mtu asimame pamoja na Mungu. Amen.
Amen.
Tunataka ukienda mahali ukakuta mtu mgonjwa anahitaji maombi, you don't have to call me. Si lazima unipigie. Si lazima umpigie, si lazima umpigie, si lazima umpigie, si lazima umpigie. Unakuta mtu mgonjwa anaambia kuja hapa, I'll pray for you in the name of Jesus. Pa pa pa, watu wanashangaa. Unasikia? Nasikia sawa. Unafikiri labda ni joke, but he's feeling good now. Kuna mahali nilikuwa naenda, mtu mmoja aliwahi kunipigia simu hapa. Akaniambia, na mwalimu, tafadhali kuja niombee. Nikakuta watu wanamzunguka, they don't know what to do. And the shocking things, hawa watu wote wanaendanga church. Wanaenda kanisa. Wengine ni mashemashi, wengine ni wazee, wengine wanaimba kwaya and so on. Wanamzunguka kina wajua watafanya nini. Akasema, this is a serious matter. Nikaanza kuomba. Tukaomba, tukaomba. Kamuuliza, unasikiaje? Nasikia vizuri. Msinipeleke tena hospitali. Nikafikiri labda he was joking. But yule mtu alikuwa very serious. Alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa. Maana nilipigia simu akilia. Na ninajua yule mtu si mtu tunakuanga tunafanya naye joke. Ni mtu tukiongea tunaongea mambo na serious. Nikamuuliza, unasikiaje? Akaniambia nasikia vizuri. Msiite tena ambulance. Wakastop kuita ambulance. Sasa basi Mungu amemponya, tumshukuru Mungu. Makofi kwa Yesu. Amen.
Amen.
Sasa tunataka kila mtu amwakilishe Mungu atakapokwenda. Be God agent. Wangapi hawaombi? Inamaanisha wengi hatuombi. Amena. Wangapi wanaomba dakika 30? Mimi naomba dakika 30. Naomba 1 hour, naomba 1 hour and a half. Naweza.
Na wengine wanaomba zaidi ya hiyo.
Na wengine wanaomba zaidi ya hapo. Wangapi hawaombi? Sasa, asante. Mungu anapenda watu honest. Amena. Mungu anapenda watu honest. Tulisoma story za Gideoni hapa, si ndio?
Ndio.
Mungu alimwambia Gideoni hivi, hawa watu wote ni wengi. Uambie yule ambaye kuna uoga atoke. Watu honest wakaonekana. 22,000 walikuwa honest. Sisi tuna uoga. Hii vita tuwezi, wakarudia. Mungu hakuhesabia ni dhambi. Mungu hakublame wale watu. God knew these people are afraid. Kwa hiyo watoke. Amen.
Amen.
Nataka ni tusaidiane. Ikiwa kama kweli hauombi na unashindwa kuomba, njia rahisi, weka alarm kwenye simu yako. Amena.
Let's say utaanza maombi na 6 p.m. Unasema ikifika 6:10 namaliza. Inaeleweka hiyo? Ukiweka alarm unasema hapa ni boronge ama nisiboronge, najua ninaomba. Amen. Hakuna any good prayer. A good prayer ni ile ambayo wewe mwenyewe unajua I'm praying to God. Amen. Hakuna formula ya kuomba. Atutaweka maneno hii, hii itaanza hapa, unakuja kumalizia na hii. Neno ya mwisho kwenye maombi inakuwa ni amena tu. Vingine vyote ni wewe unatamka. Amen. Set your alarm. Bwana Yesu asifiwe. I will pray 10 minutes. Stop. Omba, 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 omba. 10 minutes. Stop. Maliza kabisa. And feel free. Amen.
Amen.
Next time, let's say saa 12 tena jioni ama asubuhi tena unaweka. Amen. Sikiliza. Sikiliza. Ukiweka alarm kuomba 10 minutes a day, utakuwa umeomba masaa mangapi? Utakuwa umeomba dakika ngapi? Nimeongea vibaya. 10 minutes per hour umeomba. Unaomba mara tatu, umeomba madakika mangapi? 30 minutes. Si ni kweli? Eh? Unakuwa umeomba 30 minutes a day. Now if you continue like that, ukiendelea hivyo, wewe mwenyewe utaona 10 minutes is not enough. Sema hapana. 10 minutes. Mbona kama ndo nimeanza? Eh? Unasema okay, nafikiri acha niongeze hata ingine 10. Wewe mwenyewe unaanza kujicoach. Inakuwa unaomba 20 minutes unaacha. Ukifanya hiyo three times a day, umeomba ngapi? 1 hour. Si ndio? Tunaelewana? Jamani, tuko tayari kufanya hivyo? Wangapi wanasema wako tayari? Tuko tayari? Jamani, tuko tayari kuomba. Mungu atubariki sana.
Amen.
Amena.
Amen.
Ukienda kwa spidi hiyo utaweza. Usitake kuomba 1 hour kama hauna uwezo wa kumaliza 10 minutes. Usitake kuomba half an hour ama dakika 30, hauna uwezo wa kumaliza dakika 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda unaomba 10 minutes, 1 hour, unaenda unachukua tena 10 minutes, 10 minutes. Yaani kwa siku unachukua 10 minutes zako tatu, unafanya half an hour, dakika 30. Kwa wale wafanyakazi utaona kama ni break time. Si ndio jamani? Si tunazoea stories za break time. Eh? Yes. Unaweza kukaa break time una chat chat 15 minutes, 20 minutes. Unasema okay, hii 10 minutes ya break time naigeuza maombi. Wangapi wanatuhakikisha wataanza leo? Wangapi wataanza hivyo jamani? Wangapi wataomba 10 minutes leo? Leo jioni. Tutaomba 10 minutes leo jioni. Tutaulizana next Sunday. Amen.
Yes.
Amen.
Kama Mungu alimtumia punda, anaweza kukutumia na wewe. Tusimame.
Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. O, cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. O, kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Basi tunafika mwisho wa ibada hii. Naomba George tuletee kitu ya sadaka. Ikiwa kama umeleta kitu kidogo, tumtolee Mungu sadaka. Sitaki kutoka mahali hapa sijamtolea Mungu chochote nilichokipata. No, unaweza weka tu pale. Leta ile kitu tu ya sadaka. Tumtolee Mungu sadaka. Oh, nina amani nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Basi hebu kaa mkao mzuri, tunataka kuomba kwa mwisho. Tunaenda kuambia Mungu, kama ulimtumia punda unaweza kunitumia na mimi. Amena.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunaenda kuambia Mungu hivi: if you use a donkey, you can also use me. Tunasikilizana? Amena.
Amen.
Amen.
Tunaenda kuambia Mungu, kama ulimtumia punda unaweza kunitumia na mimi. If you use a donkey, you can also use me. In the name of Jesus.
Amen.
Mtuangalizie time ndio tusikule muda mwingi. 12 na 6, okay. Tunaenda kuomba. Fuatisha maneno haya pamoja na mimi. Speak after me. Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tumesikia neno lako.
Tunasikia neno lako.
Tumesikia neno lako.
Tunasikia neno lako.
Tunasema asante.
Tunasema asante.
Tunasema asante.
Tunasema asante.
Ewe Yesu, ulimtumia punda.
Wewe Yesu, ulitumia punda.
Ulimtumia punda.
Ulitumia punda.
Na mimi ni bora kuliko punda.
Na mimi bora kuliko punda.
Ni bora kuliko punda.
Bora kuliko punda.
Naomba unitumie.
Naomba nitumie.
Naomba unitumie kubadilisha familia yangu, kubadilisha rafiki zangu, kubadilisha rafiki zangu,
Naomba nitumie. Kubadilisha familia yangu. Kubadilisha marafiki yangu. Kubadilisha marafiki yangu.
kubadilisha nyumba yangu, kubadilisha wazazi wangu, kubadilisha watu wanaonizunguka, wanaonizunguka.
Kubadilisha nyumba yangu. Kubadilisha wazazi wangu. Kubadilisha watu wanaonizunguka. Wanaonizunguka.
Ee Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Ee Bwana Yesu, nisaidie. Nisaidie.
Mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtumishi wako.
Nisaidie. Mimi ni mtumishi wako. Mimi ni mtumishi wako. Mimi ni mtumishi wako.
Naomba nguvu, naomba nguvu, naomba nguvu ya maombi, ya maombi.
Naomba nguvu. Naomba nguvu. Naomba nguvu. Ya maombi. Ya maombi.
Naomba nguvu ya maombi, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu.
Naomba nguvu. Ya maombi. Naomba nguvu. Ya Roho Mtakatifu. Ya Roho Mtakatifu.
Ee Bwana Yesu, naomba Roho Mtakatifu, Mtakatifu.
Ee Bwana Yesu. Naomba Roho Mtakatifu. Mtakatifu.
Bwana Yesu, mimi ni nuru, mimi ni nuru, mimi ni nuru.
Bwana Yesu. Mimi ni nuru. Mimi ni nuru. Mimi ni nuru.
Nahitaji nuru.
Nahitaji nuru.
Nitangaze neno lako, nitangaze neno lako, nitangaze makuu yako, nitangaze makuu yako, Katika jina la Yesu.
Nitangaze neno lako. Nitangaze neno lako. Nitangaze makuu yako. Nitangaze
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sasa ambia Mungu nibadilishe. Ambia Mungu naomba unitumie. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu.
Tunasema asante kwa
Bwana,
Bwana
siku ya leo.
tunasema asante kwa neno yako,
Mungu, asante kwa neno hili.
Mungu Yesu Kristo,
neno ya uzima.
Bwana Yesu, ulimtumia punda na sisi ni
tunaomba
Asante Bwana kwa neno yako.
bora kuliko punda.
si Mungu tutembee
Unasema unaheshimu neno yako kuliko uzima wako Bwana,
Sisi ni bora kuliko punda.
ambayo inahitajika
na tunajua neno yako Bwana
Mungu uliyemtumia punda, unaweza
Mungu tutumie
umesema kwa makusudi kubadilisha kila mmoja hapa.
kunitumia na mimi Bwana. Mungu uliyetumia punda kumpinga Balaamu mwana wa Beori,
Bwana, asante, asante, asante.
kutembea Mungu
Asante Bwana kwa neno yako ya uzima.
unaweza kututumia sisi Bwana kuvunja ngome zote za Ashera, kuvunja madhabahu yote ya giza.
Asante kwa mtumishi wako. Sifa na utukufu urudie Bwana. Unastahili sifa Bwana wangu, unastahili kusifiwa Bwana.
Oh Bwana Yesu, naomba unitumie Bwana. Naomba Yesu nitumie, niwe chombo chako, niwe chombo chako.
Bwana, naomba nitumie.
Mimi ni mtumishi wako, naomba unitumie.
Yesu, naomba nitumie. Nahitaji kutumikia, nahitaji kutumia Mungu Bwana.
Mimi ni mtumishi wako, naomba unitumie Bwana Yesu, naomba unitumie Bwana.
Nitumie Bwana, wacha nifanye mapenzi yako.
Bwana Yesu, naomba unitumie.
Nibadilishe Bwana, badilisha maisha yangu Bwana.
Bwana Yesu, naomba unitumie.
Niumbie moyo mpya Bwana, moyo ya kunyenyekea, moyo ya kutii neno yako, neno ya moyo ya kutembea sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu.
Oh Yesu, ninaomba unitumie Bwana. Bwana Yesu, ninaomba unitumie. Bwana Yesu, naomba unitumie Bwana. Bwana Yesu, naomba tumia mama huyu. Bwana Yesu, tumia baba huyu. Bwana Yesu, tumia dada huyu. Bwana Yesu, tumia vijana hawa Bwana.
Uniumbie moyo mpya, moyo ya kutii neno yako, neno moyo ya kutembea sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana Mungu, umesema ishara hizi zitafuatana na kila aaminie. Ishara hizi zitafuatana na kila aaminie Bwana.
Moyo jasiri, moyo nyenyekevu.
Bwana Yesu, tunahitaji nguvu zako. Bwana Yesu, tunahitaji nguvu zako Bwana.
Bwana, naomba niumbie moyo mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Acha tuwe chombo cha kubadilisha wengine, tuwe chombo cha kubadilisha wengine, tuwe chombo cha kubadilisha familia zetu.
Bwana, weka moto wako ndani yangu. Naomba Roho Mtakatifu afundishe, naomba Roho Mtakatifu afundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana Mungu, tunakuja mbele zako. Tumefungua akili zetu, tumefungua imani zetu. Tunahitaji Mungu tutumie, tunahitaji Bwana tutumie, tunahitaji Mungu tutumie.
Bwana, unasema watu wanaangamia kukosa maarifa. Bwana, tunahitaji maarifa yako, tunahitaji uelewa kutoka kwako katika jina la Yesu.
Popote tutakapokwenda Yesu, sisi ni watu wako. Popote tutakapokwenda Bwana, tutatangaza jina lako, tutatangaza nguvu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunahitaji ujasiri kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Mungu, tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana, tusaidie, tupe nguvu ya kushinda dhambi, tupe nguvu ya kushinda dhambi, tupe nguvu ya kushinda ya kuomba na kufunga, tupe moyo ya kukesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana Mungu, tunaomba tusaidie. Yesu, tunaomba tusaidie. Bwana Mungu, tunaomba tusaidie Bwana. Bwana Mungu, tunahitaji nguvu zako sasa. Ututumie Bwana kama ulivyomtumia punda wa Balaamu, na sisi Mungu ututumie kubadilisha wengine.
Bwana, sema nasi Yesu, sema nasi, sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, wacha mapenzi yako afanyike juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ututumie Bwana kubadilisha watu wanaotuzunguka. Ututumie Bwana kufanya mapenzi yako. Oh Bwana Yesu, tubadilishe. Bwana Yesu, tubadilishe. Mungu una uwezo wa kutumia kila kitu. Mungu una uwezo wa kutumia kila kitu.
Bwana, wewe ni Mungu na wewe ndani yetu, hakuna anayestahili sifa yako Bwana, wewe ni Mungu wetu Bwana.
Na sisi ni bora kuliko punda. Sisi ni bora kuliko mnyama. Sisi ni bora kuliko mnyama. Wewe ni bora kuliko mnyama.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana.
Mwana wa Mungu, wewe ni bora kuliko mnyama. Ambia Mungu nataka unitumie.
Bwana, tunakuhitaji neno yako, tunahitaji tutumie Bwana, tutumie Bwana, tutumie sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ambia Mungu nataka unitumie. Oh, ambia Mungu nataka unitumie Bwana. Use me Lord. Use me Lord. If you use a donkey, you can use me also. If you use a donkey, God can use you.
Asante Bwana, asante Yesu Kristo kwa neno
In the name of Jesus.
Mungu shuka kwetu mkate,
lako, sifa na utukufu urudie.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
ukatutendea mema.
Asante Bwana.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amena.
Amen.
Basi tumefika mwisho wa ibada hii.